Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wapo wanaume wanaomtukana na kumkejeli baada ya kuanzisha kampeni hiyo ya kuwasaidia kina mama waliotelekezwa. Hata hivyo, amesema yeye hajali bali anaangalia mwanamke anayeteseka na furaha yake ni kuona watoto wanaishi maisha bora. Akizungumza Aprili 13 katika ofisi zake Ilala, Makonda amesema wanaume wengi wameshapelekewa taarifa na kuanzia Jumatatu wataanza kusikilizwa.
Moja akakuta viongozi wa dini wanafanya biashara, alizipindua zile meza. Lakini maandiko anasema huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya uvungu. Unapotaka kuwasha taa unaiweka ili watu wote wafanye nini? Tunataka wakina dada wa Dar es Salaam wanapopata ujauzito wasiwaze kutoa mimba. Tunataka wakina baba wa Dar es Salaam wanapopata ujauzito wasiwaze kutupa vichanga. Tunataka wakina dada na kina mama wa Dar es Salaam wanapopata watoto wafurahie baraka ya uzazi. Lazima wakina baba wanawapa mimba wakina mama wajue majukumu yao, na yule asiyejiweza aogope kama kubaka.
Makonda ameongeza kuwa watu zaidi ya 4,000 wameshasikilizwa na familia zaidi ya 205 zimeelewana na kukubaliana kulea watoto kwa pamoja.
Naomba tusikizane. Na siku ya tano tuliyofika leo, kwa hesabu za jana kuna zaidi ya watu 3,000 wameonwa. Kwa maana hiyo tukiangalia mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu 4,000 watakuwa wameshasikilizwa. Lakini fulani nilionayo, kuna watu wameanza kupata amani ya mioyo yao, na hilo ndio ilikuwa lengo kubwa la serikali yenu, ni lengo kubwa la watumishi hawa ambao wamejitolea, ambao kwa kweli siwalipi hata 500. Lakini zaidi ya yote ndio lengo kubwa la Mungu la kuleta amani katika familia.
Wakina mama nao wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwasaidia.
Sana kwamba kutuongezea muda, maana tulishakata tamaa, tulijua leo ndio mwisho, ila tunashukuru kwa kutuongezea muda.